Habari za usawa mpendwa mtazamaji, habari za michezo na burudani, karibu kwa mara nyingine tena niweze kukujuza mambo mazuri zaidi. Na sasa tunakwenda kuangazia kwa kina zaidi hatua ya nusu fainali ambayo imeweza kutamatika siku ya hapo jana, yani tukimaanisha nusu fainali ya AFCON. Wababe DR CONGO mwendo wameumaliza. Mwendo wameumaliza DR CONGO kwa kupoteza dhidi ya Ivory Coast ambao ni wenyeji wa AFCON 2023 kwa ushindi wa bao 1-0. Bao pekee la ushindi kwa Ivory Coast lilipachikwa kimiani na Sebastien Haller dakika ya 65 likadumu mpaka mwisho wa mchezo huo. Katika nusu fainali ya kwanza, Nigeria walitangulia kutinga hatua ya fainali kwa ushindi dhidi ya Afrika Kusini. Ikumbukwe kwamba miamba hiyo ilifungana goli 1-1 kwenye msako wa ushindi. Ni William Troost Ekong alifunga kwa mkwaju wa penalti dakika ya 67 na Teboho Mokoena akifunga dakika ya 90 kwa Afrika Kusini kwa mkwaju wa penalti pia. Katika timu ya DR CONGO kuna miamba ambayo inaitambua vema ligi kuu bara na walikuwa na ushindani ikiwemo Henock Inonga nyota wa Simba na Fiston Mayele aliyekuwa nyota wa zamani wa Yanga. Afrika Kusini walitinga nusu fainali kwa ushindi wa penalti dhidi ya Cape Verde. Wameondolewa kwa penalti 4-2 dhidi ya Nigeria. Fainali ni Ivory Coast dhidi ya Nigeria, yani Super Eagles. Nilikuletea habari za kimichezo na burudani. Jina langu ni Agustini Arnold Jacob. Kikubwa endelea kuwa karibu zaidi ili kuweza kujipatia mambo mazuri yanayohusiana na habari za kimichezo na burudani. Bye bye, tukutane wakati mwingine.